Dada, nimekupigia simu ya wito hapa usiku wa jana, kulitokea na matatizo kidogo. Binti yetu Ashura alipata mshtuko, tukampeleka hospitali, lakini kufika kule, bahati mbaya ujauzito ukaharibika. Na nafikiri ndo hayo.
Kaka, hivi kweli matatizo yametokea usiku hata kuniambia ndugu yangu eh?
Dada, nimeyaona madogo, kwa nini nikusumbue?
Hayo ni madogo hayo kweli? Ya mtu kujifungua mtoto ni madogo kaka hayo kweli? Alafu isitoshe mimi ni mwanamke mwenzake, naweza nikamsaidia nikamstiri. Wewe unakumsaidia mwanao wewe?
Hapana dada, kuna huruma. Wewe dada yangu na mambo mengi sana. Sasa nikaona ili kukupunguzia hayo mambo mimi niamalize tu.
Haya, nicho kiumbe mmekihifadhi wapi?
Tumekizika.
Kaka, yaani mpaka mmehifadhi kiumbe, mimi sijapewa taarifa aina yoyote. Hivi kweli? Eh? Kaka wewe ndugu yangu kweli? Wewe ushavunja undugu na mimi. Kwa hiyo mimi kuanzia leo kaka, mimi na wewe undugu umeshakufa basi. Undugu kaka umekwisha.
Hawezi kuisha.
Kuanzia leo kaka, kila mtu angalie familia yake. Wewe utaangalia familia yako, mimi nitaangalia familia yangu. Mimi maskini, acha niondoke na umaskini wangu. Kaka, mimi na wewe basi ndugu yangu, kwa heri.
Hapana, wewe bado wewe bado.
Hapana. Basi wewe yako mimi juu ya kwangu mimi basi kaka yangu. Basi kaka, nimeshindwa.
Mambo madogo madogo haya ndo maisha. Changamoto hii haina shida.
Yes.
Wewe Chipumbugwe. Humu ndani kuna mambo gani yanatokea humu ndani?
Ah, yani kwani kimetokea nini?
Kila siku mimi nakupa hela zangu niambie, kila linalotokea humu ndani niambie, kila linalotokea humu ndani niambie, lakini hujaniambia na nakwambia kila siku nakupa hela zangu kila siku. Sasa kwa nini hujaniambia? Mbona nimekwenda kule nani kaka kaniambia jana kwa kampeleka nani Ashura hospitali kwenda kujifungua.
Ah, yani kwa jana hakuna mtu aliotoka yote ule kwenda hospitali.
Wewe una kichaa wewe? Ina maana kwa ananiambia uongo kaka ndani.
Yaani sema hapa ndani kuna mauza.
Mauzo gani? Wewe sema na wewe? Kuna mauzo gani? Kuna mauzo gani humu ndani? Eh? Wewe una akili kweli? Eh? Una akili? Una nini mbona sikuelewi? Wewe mjinga kweli Chipumbugwe, nilikuwa nakuamini na kutegemea sana. Kumbe una akili wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Mjinga.
Kijana, fanya kazi iliyokuleta hapa, usifanye kazi sio kuhusu. Maanake nakuona unajilambalamba tu. Mauzauza, mauzauza gani unayoona wewe? Ndio kazi iliyokuleta hapa, kutangaza mauzauza? Fanya kilichokuleta, na kama ukichonga chonga huo mdomo wako huo, utachokipata usije ukajuta. Na ukinikimbia nitakutafuta popote pale ulipo, nitakupoteza. Mimi sikimbiwi, mimi sikimbiwi.
Kaka, kaka, samahani.
Samahani kakaangu.
Bila samahani.
Mimi hapa ni mgeni maeneo haya. Sasa nilikuwa nawasiliana na mwenyeji wangu kupitia simu. Kwa bahati mbaya simu yangu imezima. Nilikuwa naomba uniazime simu yako niweze kuwasiliana naye.
Ah, kumbe simu tu. Hiyo haina shida. Yeah.
Baba wewe.
Kumekucha.
Dada ndo Grace eh? Au sinilembulie dada yangu ndo Grace? Eh, kipi uchanizidi ndugu yangu? Au kwa hiyo mifagio ya sita hiyo? Mimi mwenyewe ninayo hapa dada. Tena ninayo pambe, ndio maana mume wangu akanioa. Upo eh? Haya mume wangu ndo Grace. Hivi mume wangu Grace kanzidi nini mimi? Mtu wenyewe kifupi kama kijaba. Vinywele vyenyewe hata vieleweki kama anaumwa kwa shako. Hebu mume wangu angalia mimi nilivyokuwa mtoto watu mzuri hivi. Eh? Mrefu mtoto watu pambe tu mzuri pambe. Kipi umekosa mume wangu?
Hivi mke wangu, mbona unapenda kukurupuka sana? Dada, nisamee mimi. Namjua mke wangu mwezi mchanga huu. Unaweza ukaenda ndugu yangu.
Mume wangu mimi mwezi mchanga. Ah, dada unaenda wapi?
Hebu njoo mke wangu.
Wewe unaenda wapi?
Njoo bana, tutamalizana wenyewe. Mbona unakuwa nani hivyo?
Wewe ukamalizane na nani? Eh? Yaani ukamalizane na mimi?
Hivi mke wangu, wewe mbona unapenda kuzalishana sana mtaani hapa?
Ah. Baba hapa yaani sijakuzalilisha. Mume wangu nisikize nikwambie sijakuzalilisha. Dada, mimi na yeye mimi nakutafuta wewe. Wewe si una kibali cha kuiba umeza watu, mimi nakutafuta. Sasa mume wangu si unadanganyika na mikope? Si mikope nakudanganya na mimi naenda kuiweka. Eh, yaani ndakuweka mirefu zaidi ya hili mradi unipende zaidi. Nisikilize mume wangu, kropa pambe. Yaani wewe pambe wa kuchukua mademu. Mke wako nina kasoro. Baba Isula leo siete nyumbani.
Mimi huyo.
Eh. Yaani hakikisha zingwala zako hizi leo pale nyumbani kwangu hazitokei. Na zikitokea nitakachokufanya nini?
Wewe huyo.
Eh, mimi huyo.
Basi sawa.
Nini?
Na mimi hapa hapa siji nyumbani.
Poa usije.
Ila na wewe ukiona sura yangu nyumbani, wewe ujue leo nakufa.
Ndugu yangu uniwezi. Wewe bado mtoto uniwezi mume wangu.
Sawa.
Uniwezi. Kwetu nimeaga ndio maana umenioa. Mwangalie. Eti wewe. Baba kaa vizuri.
Wewe mwanamke mbona
Mimi ovyo. Mimi ovyo bado hajasema.
Yaani afadhali takataka nikaenda
Eh. Kaa hivyo hivyo tu. Mwanaume gani malaya tu.
hii kuwa uyaone. Yaani wewe bora hata ungekuwa takataka tu nikakupeleka dampo, ningetulia nyumbani kwa. Yaani nyumbani kwangu unaniambia nisirudi. Haya siji sasa na ujilishe mwenyewe. Sirudi. Utatafuta pa kwenda kula. Usirudi nyumbani. Yaani kwangu unaniambia nisirudi. Sawa, sirudi sasa. Alafu tutaiona jeuri yako.
Halo. Sijambo, shikamoo shangazi. Tunaendelea vizuri. Ah, wapo nimebaki peke yangu. Hakuna mtu aliyotoka. Ila nilisikia tu kelele kelele na dada akawa amemuita baba yake. Lakini asubuhi nimemuona yupo, lakini mimba hana. Hakuna mtu yote aliyotoka. Shangazi, mimi mwenyewe mwezi wangu huu wa mwisho. Nasubiri tu nipokee mshahara wangu hapa niondoke, maana hii nyumba ina mauzauza.
Shangazi.
Hey.
Shauri.
Marahaba za nyumbani.
Salama.
Karibu.
Asante. Sasa shangazi, mimi nimekuja kama vile tulivyokutana pale njiani ukaniambia kwamba tuwezi kuzungumzia njiani, lazima nije nyumbani. Kwa ndo nimekuja kwa ajili ya lile swala.
Kiukweli kwa sasa hivi Ashura hayuko sawa. Nipe namba yako ya simu, mimi nikiongelea afu nitakupigia. Ukiona kimya, jua imeshindikana.
Sawa, itakuwa vizuri pia. Sawa. Pia hapa shangazi.
Ukiona kimya ujue imeshindikana.
Shangazi, naomba wajitahidi basi. Baki salama.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Ah. Kumbe ndo ilivyo. Paka ukitoka panya anabaki anatawala. Kajua kajificha kwenye. Haya, wewe ulikuwa wapi?
Hizo habari za kulizana zimeanza lini?
Kwa mimi sipasi kukuuliza wewe unatoka wapi.
Kama nani yani?
Aha. Kwa hiyo mwanamke umeanza jeuri ili mimi nikanunue kanga nije nikuchape ufaidike kuvaa, si ndio? Nisikilize kwa taarifa yako, leo sikuchapi na kanga wala fimbo ulioizoea. Leo nataka nichume bakola nikutandike kisawa sawa. Wewe nadhani hunijui mimi.
Mume wangu, sikiliza nikwambie. Sasa wewe Bakola tena za nini mume wangu, na uko unaenda wapi?
Nisikilize nini? Wewe si jeuri?
Hamna mume wangu, mimi nataka tu nikwambie tu ukweli.
Ukweli kuhusu nini?
Mume wangu hamna tu. Wewe fuata tu ushauri wa mama, nipige na kanga mume wangu. Sasa uko unaenda na kuchukua bakola wapi tena?
Wewe si jeuri?
Hamna mume wangu, mimi sio jeuri, nitakwambia tu ukweli.
Ukweli gani?
Mimi mume wangu nimetoka dukani.
Umetoka dukani? Haya, ulichoenda kununua kiko wapi?
Sijanunua. Nimerudi bila kitu.
Hujarudi na kitu? Sasa kama hujarudi na kitu umetoka dukani kufanya nini?
Mume wangu yule mua, yaani yule pale mua yule pale ananipaga tu mimi vitu bure. Nikienda pale anakataga hela yangu.
Kwa hiyo mwanamke unataka kunifanya mimi zumbukuku ulimwengu uko huku, si ndio? Wewe ulimuona nani anayeuza duka uende akupe vitu bure akatae hela?
Nataka nikamlipe vitu vingine mume wangu. Mimi ndo nikaa nakataa kataa, ndo maana nimechelewa kurudi.
Kwa hiyo hizo hela anazokupaga huwa unapeleka wapi?
Ipo ndani mume wangu.
Una hakika hela zipo ndani?
Haki ya Mungu ipo ndani.
Ah, kalete. Ole wako utoke huna hela humo ndani. Na kung'oa ng'oa hizo kope leo. Hi? Kumbe kweli. Ah. Mke wangu, yani katika siku ulizonifurahisha ni leo. Yaani toka naishi na wewe hakuna siku ulionifurahisha kama leo. Mke wangu una akili sana. Yaani katika wanawake wote, wewe ni mama la mama. Kumbe kweli hela zipo. Ah. Sasa nisikilize. Umesema alikuwa anataka nini?
Alikuwa anakataa hela, anataka nikamlipe vitu vingine.
Ukamlipe nini?
Vitu vingine sasa mume wangu anataka nikamlipe.
Kwa hiyo anajifanya mjuaji sana, si ndio? Sasa nisikilize mke wangu. Hicho anachotaka kulipwa hicho, mimi na wewe tunakwenda kumlipa leo. Tuondoke. Vaa fasta twende. Yes, anataka kulipwa. Twende tukamlipe.
Wewe mume wangu.
Nini?
Wewe mume wangu sasa tunaenda kumlipa jamani yule.
Wewe una akili kweli wewe? Namalizana naye vipi? Yaani wewe baba unaliona linalombaya vile unataka liniue?
Bwana tena mume wangu tukamlipe, lakini sasa tufanyaje hivi?
Alafu wewe mwanamke nisikilize. Siku nyingine ukivianzisha mke wangu vimalize mwenyewe, utakuja kuuana hivi. Siku zingine ukikutana na vitu kama hivyo ulipe mwenyewe, msije mkaniua mimi. Naenda wapi?
Tukamlipe.
Ukamlipe nini? Acha ujinga baba, linalombaya na cha kukilipa lile.
Sasa mume wangu kwa muoga muoga jamani.
Kamlipe mwenyewe.
Ashura mwanangu, nadhani kijana aliyokaa hapa ushasikia taarifa zake.
Ndio shangazi, namfahamu.
Huyu ni kijana nimemchunguza, ni kijana mpole, mstaarabu, ukipita njiani anakusalimia kwa adabu, kwa heshima zote. Yaani huyu kijana nimempenda sana. Ashura mwanangu, naomba uwe mkwe wangu. Wanaume kama hawa ni wachache sana. Kwenye wanaume 100 unapata 10 tu kama hawa. Kwa hiyo usiachie bahati hiyo mwanangu. Bahati haijirudii mara mbili Ashura. Huyu kijana ni mstaarabu sana Ashura mwanangu.
Shangazi, mimi mbona sina tatizo. Kama babangu ataridhia, mimi sina neno.
Basi hamna shida, mimi baba yako niachie mimi. Nitapambana naye mimi kaka yangu yule. Kijavala mwanangu. Natumaini umemsikia Ashura. Amesharidhia, amekubali. Kwa hiyo basi usiwe na wasiwasi, usiwe na shida. Mimi nitapambana na baba yake kwa sababu yule ni kaka yangu. Tutapambana mimi na yeye, mambo yatakuwa. Labda sasa hivi kilichobaki utaarifu tu ndugu zako kuhusu harusi. Mambo yashakuwa mwanangu, usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nitasimamia ile swala, nitalisimamia kwa hali na mali.
Sawa shangazi, pia nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Usiwe na wasiwasi kijana wangu. Nadhani Ashura atakuwa mke wako, eh? Tuombe Mungu inshallah utamuoa Ashura. Kaka nimekuita. Damu nzito kuliko maji. Na aibu yako wewe ndio aibu yangu mimi. Iliyopita mpita tugange yajayo. Kaka, naomba unisamehe sana kwa yaliyopita.
Nimekusikia dada yangu, bila kuchelewa mimi nimekusamehe. Changamoto tu za kibinadamu yameisha.
Kaka, kuna kijana amefika hapa, amekuja kumposa Ashura. Natumai alikuja mpaka kwako akamtimua, akamtoa mbio, akamfukuza kaka yangu.
Unajua kilichokosekana kitu kidogo tu. Yule kijana amemtuma mshenga hapa, lakini yule mshenga mjinga mjinga tu, kavaa vichafu vichafu, hana mpango wote, kama vile tuseme wale wahuni wanasemaga chokola.
Kaka wewe.
Sana unaona ananipotezea muda, nikamtimua mimi, unajua
Kwa hiyo ingevaa tai, utakavaa tai.
bwana we, namna gani bwana? Kila kitu kina hadhi yake bwana. Ananiletea muuni hapa, ananuka shombo, kochi zima tupu. Nikamtimulia mbali, kama tokelea mbali hapa.
Ukamfukuzia mbali.
Sasa kwa kuwa swala hili umeliingilia wewe dadangu, mimi nimeridhia kwa roho moja waoane,
Nashukuru kaka yangu. Nashukuru.
ila huyo kijana aje nyumbani, kuna maneno yangu nataka niongee, ya kujenga tu, ya amani, ya kheri kabisa, tuongee.
Sio kamfukuza tena kaka.
Siko hivyo dadangu, wewe tena mpaka unaniita hapa nianze ya nini?
Kwa hiyo umeridhika katika moyo wako kaka.
Mimi nimekubali kutoka moyoni mwangu. Kwanza nilikuwa na wasiwasi yale maneno ulosema pale, mimi udugu na ukata, mimi nilikuwa sipati usingizi. Dada yangu kapatwa na nini huyu?
Hasira kaka.
Mzimu ugona kwago nilefungo mke mkulu kawasakaikunza katambukigwa na wabeha mazi
Pepa. Naona mizimu yako inafurahi leo.
igona, kaburi amefunuka,
Asante, asante sana kaka yangu.
kaburi limefunuka
Huu ndio undugu, undugu kuelewana kaka, sio kugombana.
sana, kushauriana manake kwa shida na raha, ewa manake wenyewe dadangu, udugu hauna talaka,
Kweli kabisa, kwa shida na raha. Yaani siamini. Na mimi nilikuwa na mashoga zangu nitavualia kwenye shughuli tena. Acha.
umekaribishwa.
We!
Acha kaka.
Na wewe ndo muandaaji wa shughuli.
Tena mimi tena.
Haya basi dada, mimi nikuache.
Sasa kaka, ngoja nikuandalie chakula.
Na maumivu ya tumbo.
Maana umeshaingia tena ndani hujaingia leo.
Kwa maneno ya hapa nina furaha sana.
Jamani.
Na leo nitapata usingizi.
Utaishia hapa nje kwenda ndani uingie.
Mimi dadangu, siku ile ulivyolopoka yale maneno, nikasema yule kapatwa na nini yule?
Hasira kaka, roho ilikuwa inaniuma sana. Mimi nataka sherehe harusi mimi Ashura.
Manake mimi na wewe tumekosana wapi? Nanyonya mimi, unanyonya wewe.
Sina nashangaa na mimi.
Hasa kweli jamani, nikaona
Ya, na ndio naambia undugu wa ufi, undugu wa ufi kaka. Ile ni hasira tu.
mwenzangu, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Kijavala.
Naam,
Naitwa Kijavala.
Kijavala. Unatokea wapi?
Natokea Chanika.
Sawa sawa. Sasa bwana, kwa maelekezo niliyopata kutoka kwa dada yangu, mimi nikaamua wewe nikuite hapa. Mimi nimeshaongea na dada yangu na tumeelewana, na ndio maana nimekukaribisha hapa ili tuongee mawili matatu. Sasa kwa ufupi, mimi nimeridhia wewe kumuoa binti yangu, nimeridhia kabisa, ila kuna kitu kimoja naomba tuelewane. Mimi ni mtu mzima, mimi ni mzee sasa. Jumba ninaloishi ni kubwa sana, hili kubwa sana kama hekalu. Nikiishi peke yangu itakuwa kama sijatendea haki. Na mimi huyu binti yangu, binti pekee, sina binti mwingine yoyote. Mimi nimeridhia muoane na muishi, lakini muje muishi hapa, kae hapa, maana mimi sipendi kukaa mbali na binti yangu. Napenda kila wakati binti yangu namuona. Kama tumekubaliana hilo, karibu sana.
Sawa mzee wangu, kwa hilo hakuna shaka. Mimi nimekubali.
Basi kwa kuwa tumeshakubaliana, mimi nakukaribisha sana hapa nyumbani. Karibu baba.
Asante.
Mama, mimi nashukuru sana kukubali kuishi hapa, na mume wako amekubali kuishi hapa. Wewe unasemaje mamangu?
Kwa kuwa wewe babangu umelipitisha, siwezi kukupinga babangu. Yaani ninavyokupenda mwanao, naondoka hapa na kuachana nani? Ha, sio kweli, lazima nikae hapa hapa.
Sawa sawa, nashukuru sana mamangu. Basi baada ya kusema hayo, mimi nimefarijika, mimi nimefurahi. Wanangu, karibuni sana. Usimnyanyase mumeo huyu, ajisikie kama yuko kwake. Basi mwende mkapumzike tu, mwende mkapumzike wanangu. Au kuna lolote baba? Kuna lolote? Kapumzikeni. Asante.
Nadhani umeona ujio wa mtu hapa ndani. Nimeletewa yule mwanaume awe kama mume wangu niishi naye hapa, lakini namuona anaanza kuwa tatizo, anasumbua kweli, na hili swala linanitia hofu sana, sijui mnanisaidiaje?
Sikiliza, usio na wasiwasi na hilo swala, kwa sababu sisi wenyewe hilo swala tunalitambua. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa. Mimi nitajua jinsi gani ya kudili naye na jinsi gani ya kumcontrol. Kwa hiyo swala lisikutia wasiwasi wala nini.
Haya, asante.